Ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu sana na ilikuwa ni ndoto kubwa sana kwa wananchi Yanga kuhakikisha wanamiliki uwanja wao wenyewe kwa ajili ya mashindano mbalimbali, hususan michezo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia hata uwanja wa kufanyia mazoezi ukiwa ni miliki yao. Basi hiyo ilikuwa ni ndoto kubwa sana ya miaka mingi ambayo mpaka hivi sasa tunaweza tukasema ya kwamba kwa asilimia 90 ndoto hiyo imekwisha kukamilika. Tukumbuke ya kwamba Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, anapoomba kugombea nafasi ya kuwa rais, basi aliweza kutoa ahadi kubwa sana ya kusema ya kwamba atahakikisha Yanga wanapata uwanja wao binafsi wa kuweza kutumia kwenye michezo mbalimbali, hasa ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na alisema ya kwamba zoezi hilo litatekelezwa ndani ya miaka 2 pekee, ambapo mpaka hivi sasa tunaweza tukasema ya kwamba Engineer Hersi Said aliweza kutoa ahadi ya ukweli kabisa kuhusiana na kujenga uwanja wa wananchi Yanga. Pia tukumbuke ya kwamba hivi karibuni Engineer Hersi Said aliweza kuulizwa juu ya uwanja wa Yanga unaendeleaje, na jibu lake kubwa kabisa aliweza kutoa na kusema ya kwamba uwanja upo kwenye mchakato na wamekwisha kumpata mkandarasi ambaye atahakikisha basi uwanja wa Yanga unakamilika na Yanga kuwa na uwanja wao binafsi kama ilivyo kwa Azam FC wakiwa na uwanja wao wa pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Basi ndicho kitu ambacho wananchi Yanga wapo kwenye mchakato mpaka hivi sasa. Yanga wana ndoto kubwa ya kumiliki uwanja wa kwao, na pia walisema ya kwamba watahakikisha uwanja wao unabeba mashabiki zaidi ya 20,000 ambao watakuwa wamekaa, na hili zoezi basi litafanyika ndani ya miaka 2 kutokea mwaka 2022 na zoezi hili linakwenda kukamilika mwaka 2023. Basi moja kwa moja mpaka hivi sasa tunaambiwa ya kwamba uwanja wa Yanga basi unaelekea mwishoni kabisa kuweza kukamilika, na hivyo siku za usoni Yanga watakuwa na uwanja wao binafsi, uwanja wa mazoezi pamoja na uwanja ambao utatumika kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ebana, Yanga chini ya Engineer Hersi Said wanaendelea kuupiga mwingi, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu wanatekeleza zile ahadi ambazo walikuwa wameziahidi. Na Engineer Hersi kipindi anaomba kura za kugombea na kuwa rais wa Yanga, basi aliweza kutoa ahadi ya kwamba atajenga uwanja, na ndicho kitu ambacho kinatekelezwa mpaka hivi sasa kwa Yanga kuweza kumiliki uwanja wao wenyewe, na hivyo kuondokana na ile kadhia ya kutumia uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Bana, Yanga wanakamilisha uwanja wao. Yanga wanataka wawe kimataifa zaidi kwa kuwa na uwanja mzuri na wachezaji wazuri mpaka hivi sasa, huku kwenye dirisha dogo la usajili wakiwa wamekwisha kukamilisha sajili kubwa mbili ya Mudathir Yahya Abbas pamoja na mchezaji Kennedy Musonda, mchezaji kutokea pale kwenye klabu ya Power Dynamo ya pale nchini Zambia. Ebana, wananchi Yanga wanaendelea kufanya mambo makubwa kweli kweli kuhakikisha Yanga inaendelea kuwa ya kimataifa zaidi kama wao wanavyosema ya kwamba daima mbele nyuma mwiko. Ebana, nini maoni yako kwa kile ambacho umeweza kukisikia kutokana na hili jambo kubwa la wananchi Yanga kuweza kujenga uwanja wao wenyewe? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.